Furahika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, kwa majina naitwa Hamisi Said Kabuma, ni yule presenter kutoka DDAY TV. Kipindi hewani hivi sasa, kipindi cha On Board Live, kipindi ambacho basi nakupa fursa ya kufahamu mambo mbalimbali kabisa yenye kuhusiana na dini yetu ya Uislamu, kama vile mastaa mbalimbali wa kaswida, mashehe na watu maarufu katika dini yetu ya Uislamu. Leo katika On The Board Live tunaye hapa CEO ambaye ni kiongozi mkuu wa crew ambayo unafanya vizuri sana katika tasnia hii ya uimbaji wa kaswida, si mwingine naye ni Adam Malaika. Bwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma.
Vipi hali yako habibi?
Alhamdulillah.
Kwanza kabisa tungependa kufahamu Adam Malaika. Adam Malaika ni jina lako kamili ama ni jina la laqab, yani jina la AKA?
Adam Malaika ni jina langu kamili.
Jina lako kamili, kwa maana kama umeamua kutumia jina lako kamili bila kutumia AKA aina yoyote.
Hakuna AKA aina yoyote.
Kumekuwa na rumors mbalimbali kwamba Madina Event imekuwa ni tukio ambalo yenye kutajwa sana kuliko Malaika Crew, yani Malaika Classic. Hii ina ukweli kiasi gani?
Kwa sababu sisi ndo tunaipromo iwe hivyo. Kwa sababu tuna promo zaidi madinaEvent kuliko Malaika Classic yenyewe. Lakini ukizungumzia madinaEvent sisi tunasikia raha kwa sababu ndo unatuzungumzia sisi. Uwezo yani hakuna madinaEvent bila Malaika Classic Tanzania.
Na kabla hujaanza katika harakati hizi za uimbaji wa kaswida, ilikuwaje mpaka ukaamua kujiingiza katika tasnia ya uimbaji wa kaswida na ukaamua kupata wazo la kuanzisha crew yako mwenyewe?
Mimi ni mwimbaji tangu hapo toka mdogo. Mimi nina clip za udogo kabisa naimba. Kwa sababu darasani kwetu nilikuwa naimba na mpaka baadaye nikawa mwimbaji mkubwa na nimefanya mengi katika tasnia ya kaswida. Baadaye nikaja nikasema ngoja niwaibue wenzangu ambao wanataka kuchipukia. Mwingine anaimba yupo nyumbani lakini hana njia, hana sababu ya kumfanya asikike. Studio zipo, unaweza kurekodi, lakini sababu ya watu kusikie, sababu ya kujulikana, mwingine hana. Kwa hiyo nikaona nianzishe hili ili mradi niwanyanyue ndugu zangu, wadogo zangu, kaka zangu katika kulifikia lengo la uimbaji au kufikia kupata umaarufu na kitu ambacho ninakitarajia.
Sasa katika kuanzisha kwako crew, haukuona pengine labda una ugumu wowote wa kuanzisha jambo kama hili?
Changamoto zipo na ugumu upo kwa sababu watu wa kaswida wenyewe hawapendani. Kwa maana hiyo ndo kwa ugumu mkubwa huo. Lakini sasa kubwa zaidi ni usiangalie watu au usiangalie magumu, na kwenye ugumu wewe fanya jambo liwe jepesi, na huko na Mungu mambo yanakwenda. Na kama ilivyoanza na mpaka sasa hivi ilipo, nadhani kila mtu anajionea, tunazidi kupiga hatua.
Hatua. Sasa kumekuwa na kutengenezwa makrew mengi sana katika tasnia hii ya kaswida. Kuna Tasha Crew, kuna Tuyuri Janna, kuna kama hivyo Malaika Classic na mengineyo. Unafikiri kwamba kuongeza ama ongezeko la makrew kuwa mengi katika kaswida kunasaidia kuikuza tasnia yetu ya kaswida Tanzania?
Inasaidia kwa sababu makundi yanavyokuwa mengi ndio vijana wengi wanazidi kuwa katika sehemu mbalimbali na kuachana na kumuimba shetani au kuimba mambo ambayo yasiyofaa, kwa sababu kaswida faida yake kubwa kabisa ni mawaidha, sio fedha. Yani kaswida ni, yani lengo mama kabisa ni mawaidha. Kwa hiyo vijana wengi wanavyoimba kaswida kwenye makundi mbalimbali na tasnia yetu inazidi kukua. Kwa hiyo inasaidia.
Kwa mujibu wa maelezo yako ulizungumza, umesema kwamba kuongezeka kwa makrew katika kaswida kunasaidia kwa namna moja ama nyingine kukuza tasnia ya uimbaji wa kaswida Tanzania. Ina maana kwamba mmoja mmoja inakuwa haiwezi kuipushi kufika mbali zaidi kaswida.
Sijui makundi mengine system yao, lakini sisi Malaika Classic Tanzania ni classic. Na unapozungumzia classic pia ina wasanii au ina waimbaji ndani yake. Na sisi waimbaji wetu tunamruhusu au tunamtoa mmoja mmoja. Hiyo ndo kawaida yetu. Hatuimbi crew. Sisi ni classic na kila mmoja ana albamu au kila mmoja ana kasida au kila mmoja ana song ya kwake. Kwa hiyo bado usanii mmoja mmoja bado hakutoi. Yaani ukiwa Malaika Classic bado hakukutoa kwenye usanii wako ule mmoja mmoja. Kwa hiyo sijajua makundi mengine yanatumia system gani, lakini sisi ni classic ambayo kila mmoja ana kasida yake. Akiamua kumshirikisha mwenzie tunamruhusu, lakini ya kwako hiyo.
Mpaka sasa hivi Malaika Classic ina miaka mingapi?
Miaka 4. Malaika Classic ina miaka 4 na imefanya mambo mengi, na hii madinaEvent ninavyozungumzia ya tatu. madinaEvent ya tatu.
Toka Malaika Classic iwe na nguvu. Lakini Malaika Classic ilianza kidogo kidogo, ilikuwa haina nguvu mpaka ikaja kupata nguvu, mpaka ikaanzisha madinaEvent. Lakini kabla ya kupata song ya Madina, yani kabla ya kupata slogan ya madinaEvent, mwanzo kabisa ilikuwa inafanya matamasha ya uzinduzi wa maalbum muda mrefu. 2018 tamasha la kwanza. 2018 Benjamin ile ilitapika ile Malaika Classic. Tukaja Tanga yenyewe pia aturudi, maana nasikia maneno maneno kuwa tunaenda Tanga baada ya kuona mtu kaenda Tanga. Sisi tunaenda Tanga, sisi ndo waanzilishi au miongoni mwa waanzilishi kufanya tamasha Tanga la kaswida. Kipindi hicho tulienda tukafanya uzinduzi wa Pambana, lakini Malaika Classic sasa kama madinaEvent bado haijazaliwa. Malaika Classic ndio ya kwanza kuzaliwa, alafu ikaja ikazaliwa Madina Event.
Madina Event sahihi.
Kwa hiyo katika kuzaliwa Malaika Classic tumefanya uzinduzi wa Astaghfirullah, Benjamini, tukafanya Tanga uzinduzi wa Pambana, baadaye ikaja kuzaliwa sasa madinaEvent, tukafanya Duse Temeke, ukumbi wa halmashauri, tukafanya New Africa, ilivunja rekodi New Africa. Wallahi New Africa, kwa sababu hakuna msanii au mwimbaji kaswida au crew yoyote iliyofanya na itakayofanya. Kwa hiyo tumevunja rekodi, na baada ya hapo tunaelekea tena Tanga, na Tanga sio ukumbi wa kitoto, tunaenda International Hall, jina peke yake linajieleza. Kwa ukumbi quality, watoto wanacheza, wengine wanasikiza kaswida, wengine wanabembea, wengine wanaogelea. Kwa hiyo ni kumbi quality kweli kweli, ili mradi tu kukuza tasnia ya kaswida.
Sahihi sana. Tukimzungumzia Adam Malaika ndo tunaizungumzia Malaika Classic. Mpaka sasa hivi Malaika Classic wanajivunia kuwatoa wasanii wangapi katika kaswida katika crew yake?
Ni wengi wengi, mpaka wengine wamefikia kuanzisha crew zao, maanake Malaika Classic ni kubwa. Ukiona mpaka mtu anatoka anaanzisha crew na inakwenda na inatembea, sisi tunajivunia. Mimi nikiona crew imeanzishwa na mtu ambaye katoka Malaika Classic na inakwenda inajiendesha, unatoa kaswida, mimi wallahi nasikia raha, kwa sababu bila yule au bila mimi yule asingefikia pale. Kwa hiyo Malaika Classic si kutoa wasanii wa kaswida tu, mpaka crew zinazaliwa kupitia kwa sababu ya Malaika Classic Tanzania. Kwa hiyo na wasanii wengi, tunaye Saleh Al-Kharusi ambaye ametoa kaswida, tunaye Salum Isa ametoa kaswida, lakini mwanzilishi wao alikuwa Warda Athmani maarufu pia ametoa kaswida. Kina Zainab Kauthari wametoa kaswida, President Malaika Classic, wengi na wengine wengi.
Bwana, hapo hapo katika masuala mazima ya tamasha la madinaEvent na mengineo, kumekuwa na matamasha mengi sana katika tasnia ya uimbaji wa kaswida, kwamba crew hii ina tamasha lake, crew hii ina tamasha lake na mfano wake. Lakini katika hili swali wanaliuza mara nyingi sana kwa wasanii wa kaswida nikutana nao, kumekuwa na rumors mbalimbali kwa baadhi ya wasanii wa kaswida ukiwafanyia interview wanazungumzia kwamba katika uimbaji wa kaswida hasa katika ma event kama ya Madina Classic na mengineo mengineo, kwamba kumekuwa hakuna faida yoyote ambayo inapatikana katika tasnia hizi za uimbaji wa kaswida, hususan katika kuimba kwenye kaswida, hata pia katika matamasha. Hii kwa upande wako bwana Madina na bwana Adam Malaika, ina ukweli kiasi gani? Ni kweli kwamba watu mnaingiza hasara tu, hamna faida yoyote ambayo mnaoipata?
Faida ya kipesa bila shaka.
Na wewe nakusudia hapo.
Mwanzo nilizungumza lengo la kaswida kubwa ni mawaidha. Hapo awali kabla hayajawa ya matamasha ya kaswida, ikifika Idi kila mtu anafikiria kwenda kumuona Juma Nature.
Sahihi.
Ikifika Idi kila mtu anafikiria kwenda kumuona. Yaani ni ushaitani ulikuwa nazo. Kwa hiyo hivi vitu tunafanya ili kupunguza. Sijui wenzangu lengo lao, lakini Malaika Classic imeanzisha madinaEvent ili kupunguza mambo ya sheitani, mambo yasiyofaa na kuwakusanya watu katika kheri, ili nao waone kumbe hata kaswida unaweza ukastarehe, kumbe hata kaswida unaweza ukaenda ukala ukanywa kuliko wanavyofikiria zamani. Ulikuwa mpaka ili unywe, ili ule, ili ufurahike, basi uende kwenye miziki na vitu kama hivyo. Lakini lengo la kipesa kwa sasa sina na sifikirii, na wala Classic kama Classic haifikirii, inafanya na inapopatikana tunashukuru Mungu, na isipopatikana pia tunashukuru Mungu, kwa sababu lengo mama ni kuwaidhi watu kuondokana na mambo ya shari na kuingia katika kheri.
Sawa sawa. Bwana mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, kipindi ya 1 hivi sasa ni On The Board Live. Bado tupo na Adam Malaika ambapo leo tupo naye katika kujua mengi zaidi kuhusu yeye na kuhusu Malaika Classic na kuhusu pia tasnia nzima ya kaswida kwa ujumla. Nikuombe tuendelee kwa nasi mpaka tamati ya kipindi hiki. Bwana Adam Malaika, mimi mbali na upresenter wangu, lakini pia mimi ni shabiki wako katika moja ya social media ambapo nilikuona katika Instagram yako katika post kama tarehe 25 Septemba 2019 tulikuona ukiwa na mwanamama fulani hivi katika ofisi fulani hivi ukiwa unamkabidhi kama Sijajua kama ni cheki ama ni CD unampatia. Una maana mama anaitwa Sofia nani sijui. Kwa kweli sijamwangalia vizuri pale. Ile ilikuwaje ile mpaka ukamkabidhi mheshimiwa kama yule kitu kama kile? Kwanza kilikuwa ni nini chomkabidhi?
Yule anaitwa Sofia Mjema, alikuwa mkuu wa wilaya. Sidhani sasa hivi ana cheo gani, sijafuatilia. Lakini kwa kipindi kile alikuwa mkuu wa wilaya. Yule bibie au mheshimiwa nilialikwa au niliitwa ofisini kwake baada ya albamu ya Astaghfirullah. Kwa nikaitwa ofisini kwake, nikaenda, nikazungumza naye mambo mengi, akaahidi kunitekelezea mambo mengi. Na baada ya hapo nikamkabidhi CD kama kumbukumbu yangu, na yeye kama kumbukumbu yake kukutana na mimi, na mimi kumbukumbu yake kukutana na yeye, ndo zile picha na hivyo ambavyo unavyoviona.
Kama wewe msanii wa kaswida, kwa tukio kama hili ulijisikiaje yani?
Fahari kubwa, kwa sababu wakati mwingine unaomba namba ya mtu. Bana, mimi naomba namba labda ya mheshimiwa fulani. Wewe unatetemeka, ngoja nimtafute mheshimiwa niongee naye jambo langu ile. Alafu yule mheshimiwa ukimpigia simu sema bwana mimi naitwa Adam Malaika, kidhaifu, mimi naitwa Adam Malaika nina jambo moja mbili tatu. Alafu kumbe unamwambia mimi naitwa Adam Malaika, yeye anakufahamu. Kwa hiyo hii ni fahari kubwa, huwezi kupata pesa lakini kujulikana na watu, kufahamiana na watu, sehemu ngumu ukaingia kiwepesi ni faida kubwa, alhamdulillah.
Mbali na hapo, turudi tena nyuma katika posti zako za tarehe 22 Septemba 2019, tulikuona kwamba umepanda katika moja ya jukwaa fulani hivi, ulikuwa na watu nyuma nyuma kama una perform fulani hivi, lakini nyuma ya bango lilionekana kuna matangazo ya Clouds Media pale. Ile tamasha lilikuwa ni la Clouds Media ama tu lilikuwa tamasha la kawaida isipokuwa mabango yalikuwa ni ya Clouds?
Tamasha lile lilidhaminiwa na Clouds, na kipindi kile au mwaka ule ilikuwa Umoja wa Wanakasida Tanzania. Maanake tamasha alishiriki Arafa Sanjari, alishiriki Fazil Masanza, alishiriki waimbaji wa kasida wengi mpaka Hafiz Ngozi alikuwepo. Kwa hiyo ile tamasha sasa ilikuwa tunazindua albamu ya Amani. Amani jambo muhimu, tukae tukifahamu, tuitunzeni lidumu. Kasida ilitapatapa kidogo, ilikuwa maarufu. Kwa ile kasida ilivyotolewa albamu kwa amri ya Sheikh Al-Hadi ikazinduliwa. Ilivyozinduliwa ndo alikuwa watu mbalimbali, na Clouds ndo alidhamini kama jukwaa na sound na vitu vingine. Ndio hilo tamasha ambalo nazungumza.
Mbali na hapo kulikuwa na uligusia hapo umoja wa waimbaji wa kaswida Tanzania UWAKATA, na wewe ndio ulikuwa ni miongoni mwa hao watu. Lakini mpaka sasa hivi tumeona kwamba huo umoja kama vile umedelay fulani, po kimya hivi. Swali, je, huo umoja ni upo ama haupo? Na kama upo, mbona mpaka sasa hivi upo kimya, tuoni chochote?
Umoja wa Wanakasida Tanzania, japo sio msemaji sana wa hilo kwa sababu tuna katibu, tuna mwenyekiti katika Umoja wa Wanakasida Tanzania. Lakini Umoja wa Wanakasida Tanzania unabeba waimbaji wa kasida Tanzania. Sasa hii haimruhusu au haimzuii mtu kuwa na harakati zake. Na nakumbuka kikao cha mwisho kabisa cha UWAKATA tulivyokaa, jamani, kila mtu sasa apambane.
Sahihi.
Tumeenda kwa Classic kwa sababu hii ndio Umoja wa Wanakasida Tanzania. Sasa tupambane, mwenye Classic anzishe, mwenye kasida atoe, tupambane, haijakufa. Hicho ndo kikao cha mwisho, maanake haikufa na bado Umoja wa Wanakasida Tanzania upo, japo sio msemaji sana wa hilo kwa sababu kuna viongozi wa hilo, lakini upo na haujafa na haujalega lega, ila amri iliyotoka mwisho kabisa kila mtu apambane.
Sahihi.
Sasa ndio kwa Umoja wa Wanakasida Tanzania unakuta Baitul Halali, Umoja wa Wanakasida Tanzania, Umoja wa Wanakasida Tanzania unakuta madinaEvent, Umoja wa Wanakasida Tanzania na wengine na vingine na vingine.
Sawa sawa. Pia mbali na hiyo kwamba tuliona umekaa kimya kwa muda mrefu sana tangu mwaka jana ulivyotoa kazi yako ya Corona, mpaka sasa hivi tumeona kimya, isipokuwa tuliona tu vijana mara mwisho hapa aliachia kaswida yao, walikuwa ni wawili kama sikosei, alikuwa ile harusi na mwenzie, lakini wewe tumeona umekaa kimya sana. Ukimya huu tutarajie nini? Kwamba kuna surprise watakutugaia ama ndio umeamua kustaafu na wapushi vijana wako wafanye kazi?
Kwanza katika kundi lolote, ili kiongozi ukamilike, na ukiangalia kiongozi ana jina kuliko anayeongoza, lazima utumie nguvu kubwa kupush wale ambao upo nao.
Sawa sawa.
Ukitumia nguvu kubwa kutoa wewe kasida au kutoa kazi, bado unawafunika wale ambao upo nao, kwa sababu wewe unatoa kazi au watawasikiliza nani?
Ni sahihi.
Na katika crew mtu anakufuata wewe au anakutazama wewe, bora wewe umisi Ili wao waachie, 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 afu kija unafagia fagia, unaweka sawa. Kwa hiyo mimi muda si mrefu nitafagia fagia kuweka sawa, lakini nimepisha watu ili wawatazame wao zaidi kuliko mimi, watie nguvu kaswida zao zaidi kuliko mimi.
Sawa sawa.
Baada ya wao kuonekana na kaswida zao, na mimi nitakuja nitafagia fagia kuwasafishia njia wapite vizuri.
Sawa sawa. Kumekuwa na rumors mbalimbali kwamba kati yako wewe na Mtasha kuna bifu fulani inafanyika. Hii ina ukweli kiasi gani?
Mtasha mtu, Mtasha crew.
Yaani Mtasha mtu mpaka crew yenyewe vile vile.
Kwa upande wangu sijawahi kusikia hilo na siwezi kumpa mtu kumzungumzia kwa kuwa nabifu naye, kwa sababu mimi Mtasha amenitafuta 2019 kwenda 2020, na Mtasha alivyonitafuta maneno yake, kaka, mimi bwana mwimbaji, na kama mwimbaji nataka nijulikane, nifahamike, yani sina nguvu kama hivyo ninavyozungumza na wale na kama uliona hapa.
Sahihi. Sawa sawa.
Baada ya kumwambia hivyo nikamwambia basi tukutane. Tulivyokutana akajiunga Malaika Classic Tanzania, na kama sikosei kipindi hicho nikampa uweka hazina. Na Shehoza Omari naye alikuwa afisa habari, ndo walda wetu kipindi hicho, na ndo Fatuma Martini wetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo alikuwa afisa habari Omari, katibu wangu alikuwa Suti, mweka hazina wangu alikuwa yeye Mtasha. Sasa cha ajabu,
Katika uongozi huo Mudiru Muhsin alikuwa katika sekta gani hapo?
Muhsin mimi nilimteua katika mudiri safari. Tulikuwa na safari ya Tanga, ndio hiyo event ya Pambana.
Mambo yote ya safari safari anasimamia yeye.
Kwa hiyo katika safari yeye ndio alikuwa anasimamia. Sasa hii ya bifu mimi siifahamu na siwezi kumchukia mtu na wala sijawahi kuchukizana na mtu isipokuwa kuondoka kwao hawajaaga bwana. Kwa kama ikitoa lazi inaweza ikafika, lakini kuondoka kwao hawajaaga. Kwa hiyo nawaita bado, nawaita hata kesho waje waniage. Mimi naona tu Mtasha Crew, lakini mimi najua bado wanangu, bado tupo pamoja na siku zote kama unaona Suti yule pale yupo, kaja, tumemfukuza nyumbani na Mtasha hapa nyumbani kwake.
Hapana. Wanakaribishwa.
Atazunguruka atakuja nyumbani kwake. Omari yule pale Sheoza nyumbani kwake hapa.
Sawa sawa.
Na kuna kina Lelu. Mimi nashangaa Mtasha Crew wengi wanaotoka Malaika Classic ndio wanaenda Mtasha Crew. Umeona sasa? Kwa maana sisi ni partner, hatuna ugomvi.
Sawa sawa.
Ukitaka cha ajabu hata leo ukisikia mtu katoka anaenda Mtasha Crew, anaenda Mtasha Crew, wadogo zetu wale wanetu. Kwa hiyo tunawaombea Mungu afike malengo yao, lakini hapa hakuna bifu na wala hakuna mkunjo wa aina yoyote. Tupo nao pamoja. Wao labda kama wana bifu katika interview zako ulizofanya nazo, kama wao wana bifu tuwaulize kwa upande upi, kwa sababu sisi ndio tumewapokea, tumewalea, wametoka kwa kheri, kwa amani, wameanzisha crew na tunaiombea dua ifike wanapotaka.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bwana, kazi yangu mimi presenter, mtangazaji, nafikisha tu ujumbe, mwana mwandishi au wawi. Kwa mujibu wa maelezo yako umesema kwamba kati yako na Mtasha hakuna bifu yoyote ambayo inafanyika, lakini pia katika upekuzi wangu wa mitandao ya kijamii hususan Facebook tuliona bwana Adam Malaika, ulikuwa bwana Malaika na Mtasha mlikuwa kama mnatishana amani fulani kwamba wewe ukatuma mambo ya makombe yale matarasimu na nini katika mitandao. Baadaye tukaona naye bwana Mtasha naye pia akalijibu hili kama vile mlikuwa mnatupiana madongo fulani fulani hivi. Hii ipo vipi?
Mimi bwana kuposti makombe ndo zangu. Yaani hata leo hapa zanga kulibonga kaliposti jini linatishatisha vizuri.
Sawa sawa.
Sasa sijui yeye kama alijibu pia, ndio kwanza unaniambia wewe. Sijui kama na yeye alijibu, aliposti, labda yeye anahisi. Sasa yeye huenda kuna kazi zake anafanya, lakini mimi mganga mkubwa. Kwa hiyo nikiposti makombe mimi naposti office. Sasa sijui yeye akiposti kombe anaposti, sijui na yeye shughuli zake hizo. Mimi mganga mkubwa, mchawi kweli kweli. Mchawi kweli kweli. Kwa hiyo sijui, lakini na kutoa hofu kwa mimi sina bifu na mtu. Na sijui mimi kuposti uganga ni fani yangu. Kwa hiyo mwingine kama ataposti uganga huyo tena ndo aulizwe yeye. Lakini mimi kuposti uganga natangaza ofisi.
Sahihi sahihi.
Na lingine mimi kama nina bifu, Omari Sheoza na Mtasha si wanaelewana? Si marafiki?
Sahihi.
Hivi Omari Sheoza na Mtasha wamejua napi?
Malaika Class.
Lelu na wengine na, yani Mtasha Crew kila nikiangalia 80% Malaika Classic. Sasa bifu hapo inakujaje?
Kwa hiyo mimi hii naipinga, sina bifu wallahi billahi, sina bifu na mtu yoyote
Sawa sawa. Kumekuwa na kawaida, tukiachana na hayo sasa, kumekuwa na kawaida kwamba katika tasnia ya kaswida kuna ule umimi umimi sana, yani kila mtu anataka mimi nitoke, mimi ndo niko juu. Hii unaizungumziaje?
katika makundi mengine.
Yani nakusudia kwamba katika swala zima la yani kwamba kila mtu ambaye anaimba kaswida anataka aonekane kwamba yeye ndo uko juu sana kuliko mwenzie. Hii tabia ya umimi umimi kwa upande wako unaichukuliaje, kwamba unafiki kama huu?
Binafsi mimi sina. Alafu pia watu wa kaswida niwaambie kitu, wahukumu wasikilizaji. Wahukumu wasikilizaji. Wewe unajiona dongo, lakini msikilizaji anaweza kuona loko. Kaswida ya kawaida tu. Kuna kaswida sasa hivi mpaka muziki. Kaswida mtu kapiga modo, anapiga kaswida, lakini mdundo kila kitu muziki.
Ni sahihi.
Lakini muimbaji akikaa na watu mshazima nchi, shatuliza nchi, lakini shabiki akiangalia.
Swaga zile nini?
Kwa hiyo mimi nasema tuachie mashabiki, tufanye kazi ambayo sisi tunatakiwa tufanye. Shabiki ndo aseme, tusiseme sisi, tufanye kazi, tufanye kazi, tupambane.
Hapo hapo labda niseme kitu kimoja cha mwisho kuhusiana na Malaika Classic kwamba mpaka sasa hivi Malaika Classic wana plani gani ambao wameipanga katika majambo ya baada ya kaswida?
Tunaenda Tanga, Madina Eid Festival. Tunaenda Tanga, Madina Eid Festival.
Marina ile.
New Africa ukuwepo, lakini ukiuliza ilivyokuwa utajua Malaika Classic inaenda wapi. Kutoka Duse kwenda New Africa, umeona hapo mlima wake huo. Na kutoka New Africa tunaenda Tanga International, mlima wake huo. Na tukitoka hapo tunafanya kitu cha East Africa. Sio Tanzania tena. Sasa jiulize, kutoka East Africa, baada ya East Africa nini? Africa. Baada ya Africa ndo Malaika Classic inapoelekea.
Dunia. Sahihi sana. Bwana Adam Malaika, tunaomba neno lako la mwisho kuambia mashabiki wa kaswida na wanaoifuatilia Malaika Classic na Adam Malaika, na neno lako pia la mwisho kuambia waimbaji wenzio wa kaswida.
Tupendane, tusichukiane. Adam Malaika hana chuki na mtu yeyote. Sijawahi kuchukiana na mtu yoyote katika tasnia hii. Mimi kila mtu nacheka naye. Kuna watu wengi wanasema maneno tofauti tofauti ambayo hapa hayapo wala mimi sina, lakini kusema watu wanasema muongea pweke ushinda.
Ni sahihi.
Unajua mtu akiwa peke yake ataongea vile, lakini ukimkutanisha na mimi hata live hivi ukiniweka na mimi hana sababu. Mimi ni mtu mwema, napokea watu, nakuza, ila mimi ndo malipo yake nalipwa vibaya.
Sawa sawa.
Umeona, kwa mfano leo Al-Kharusi, kwa nguvu ninazotumia kwa Al-Kharusi, mpaka wewe unamjua Al-Kharusi, mpaka leo umemtaja hapa. Nguvu yangu mimi.
Ni sahihi.
Alafu leo Al-Kharusi akafanya labda Al-Kharusi crew. Alafu mimi anasema vibaya, mimi najisikiaje? Nimekupa mfano tu.
Ni sahihi, ni sahihi.
Na Al-Kharusi akitoka Malaika Classic, atakayemfuata ni Faraji, Mwinyi, Salumu. Malaika Classic mimi yote ndo watu wangu niliowalea.
Na wakitoka na kuja wengine vile.
Sasa Salehe leo akasema Salehe Al-Kharusi Classic. Alafu wale Salehe Al-Kharusi Classic mimi ndo nawachukia, mimi ndo siwapendi, wao waniseme vibaya mimi najisikiaje? Au mfano wewe tuvaa viatu vyangu najisikiaje?
Ni vibaya.
Kuna haja mimi ya kushukuriwa, iandaliwe event na Salehe Al-Kharusi Classic, alafu hiyo event ikiandaliwa wanipe tuzo mimi. Wanaambia bwana sisi bila huyu singekuwa. Kwa hiyo hata Mtasha Crew anatakiwa aandae event, mimi wanialike, wanipe tuzo au wafanye jambo lolote la heshima kwangu, lakini sio kunisema vibaya. Malipo yake mimi ni kunisalimia vizuri, kucheka vizuri, kwa sababu juzi tu nikupe mfano mfupi. Juzi nimekutana na Mtasha. Mtasha anaenda kwa Omari Sheoza Kigogo sio ile. Na mimi nipo katika harakati zangu, yupo na pikipiki boxer. Kanifuata, kanisalimia na mimi nimemsalimia, tumeongea, ananiuliza Tanga vipi jambo. Kwa hiyo sasa hii beef mimi ndo maana katika swali lako nimeshangaa. Mimi sina, ila kama wao wananisema vibaya mimi wananikosea, kwa sababu mimi ni mwalimu wao. Mimi ndo mwanzilishi wa hiyo Mtasha Crew na ndio sababu ya kuwa Mtasha Crew. Kwa hiyo tupendane, tushirikiane, haya ni majambo ya Mungu na Mtume. Mungu anasema ubaguzi haramu.
Ni sahihi.
Mungu na mtume wote wanakataa. Sasa wewe Muislamu gani wenye kuviendekeza hivi vitu au kuvifanya hivi vitu kama Muislamu kweli? Kwa hiyo sisi ni Waislamu, mimi sina kinyongo na mtu na wao wasiwe na kinyongo na mimi. Tuendeshe gurudumu letu, tunawakaribisha waje na sisi tutaenda, wakitualika tunaenda, tukiwalika waje, majambo yaende. Isipokuwa Malaika Classic. Yaani baki kwenye classic.
Alafu baki kwenye crew, kalale hivyo leo. Classic. Alafu kalale na crew, utapata majibu.
Sawa sawa. Hapo hapo nataka kualikana hapo. Inawezekana kwamba katika moja ya Mtasha Crew waliwahi kufanya pati yao ya kutimiza mwaka mmoja, lakini pale hawajamuona Adam Malaika, huenda ikawa ni sababu mojawapo pia.
Sijaalikwa.
Lakini kama ungealikwa ungetimba.
Adam Malaika angealikwa angekuja kufanya vurugu kubwa. Hajaalikwa, lakini pia na mimi nakuregesha nyuma, mimi ni mtu wa kumbukumbu.
Ni sawa sawa.
Mimi hapa katikati nilikuwa na dua ya kuiombea Malaika Classic, tulifanya Magomeni.
Ni sahihi.
Nilimpigia Shehoza, nikawapigia na wengine wengine humo kwenye Mtasha. Na Shehoza akaniambia nitawafikishia na wenzangu wote, tutakuja, tupo pamoja mwalimu, kama anavyoniita. Tukakubaliana vizuri. Muulize Shehoza baadaye au kafanya interview na Mtasha, kuna mtu alikuja. Mimi nilitoa mwaliko.
Ni sahihi.
Kwa hiyo hii imenivunja nguvu hata kualika kwenye Madina Event. Kama dua tu tulikula biliani, tulikula, lakini hawajaje. Je, kwenye Madina Event watakuja? Kwa hiyo kumbe wewe ndio umenifungua. Kumbe inawezekana kuna bifu huko, lakini mimi sina mambo hayo.
Sahihi sana. Na mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, huyo ndiye alikuwa Adam Malaika ambaye ni CEO wa Malaika Classic, ambaye mmemsikia mengi amezungumza kuhusiana na masuala mazima ambayo yale maswali ambayo mlikuwa mkiniuliza mimi nikamuulize mwenyewe. Mimi ni balozi wenu, kazi yangu ni kufikisha, na natumai mpaka kufikia hapo umemsikiliza na umemwelewa vya kutosha kabisa. Naam, nikushukuru sana mpenzi mtazamaji ambaye umechukua muda wako kukaa kuanzia awali mpaka tamati ya kipindi hiki, lakini shukrani sana kwa wadhamini wetu Jilbab TZ. Hawa ni wauzaji na wasambazaji za abaya za kike, wanapatikana pale Sinza Kidarajani. Kwa mawasiliano zaidi waweza kuwasiliana nao kwa simu nambari kama kawaida ambao unapita hapo katika runinga yako. Deriva ni kwa wakazi wa Dar es Salaam pekee. Lakini pia shukrani sana kwa ukti wetu Madam Hijabu huyu ambaye ni muuzaji wa mitandio pamoja na hijabu ambapo anapatikana pale Gongo la Mboto mwisho. Kama ukihitaji hijabu, mitandio, wewe na binti yako na familia yako, basi wasiliana naye kupitia nambari ambazo zinazotembea hapo katika runinga yako, au waweza kumfollow katika page yake ya Instagram Madam Hijab. Lakini pia Jilbab TZ unaweza kuwafollow katika page yao ya Instagram Jilbab TZ. Kule wameposti vitu vingi sana. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, utajichagulia kila aina ya design ya nguo ambayo wewe unahitaji. Jina langu ni Hamisi Said Kabuma, representer kutoka DDAY TV. Nikukumbushe tu, kama una biashara yako yoyote, basi jaribu kuwasiliana nasi kupitia nambari ya yetu ya ofisi ambapo ipo hapo katika runinga yako. Langu jina ni Hamisi Said Kabuma, representer wa DDAY TV. Tunasema DDAY TV, msitu wa maarifa. E bwana, kabla tujawaaga watazamaji wetu, hebu tunaomba burudani kidogo.
Ya laimi fil hawa al-udhuri madhiratan minni ilayka walau ansafta lam talumi. Ya laimi fil hawa al-udhuri madhiratan minni ilayka walau ansafta lam talumi. Ya laimi, ya laimi fil hawa. بمدح المصطفى تحيا القلوب وتغتفر الخطايا، وتغتفر الخطايا. نبي كامل الأوصاف تمت محاسنه، نبي كامل الأوصاف تمت محاسنه، نبي كامل الأوصاف تمت محاسنه، نبي كامل الأوصاف تمت محاسنه.